Taratibu na miongozo yake, lakini pia utii wa sheria bila kushurutishwa, lakini kuielimisha jamii kuelewa na kuitofautisha tiba asili na matendo yasiyokuwa ya tiba asili.
Shurutisho.
Kwa hiyo tumefanya mikutano na viongozi na taasisi mbalimbali.
Ndio.
Tumewasiliana na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tukapata vibali humu kwa ajili ya kwenda kutoa elimu.
Ndio.
Tumekutana na baadhi ya kamati za ulinzi mikoa, tumekutana na kamati za ulinzi na usalama, tumekutana na taasisi kama TFS, kuna TAWA, SIDO, tumewasiliana na BRELA, tumewasiliana na NEMC, tumewasiliana na idara tofauti tofauti, utamaduni, idara ya habari maelezo, Kwa upana ni kwamba maeneo mengi tumeyafikia ikiwemo Wizara ya Afya.
Tofauti tofauti. Ndio. Ndio.
Na huko kazi kubwa ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja, kuona kumbe tiba asili inamhusu kila mmoja.
Ndio.
Tiba asili inahusu ustawi wa jamii.
Ndio.
Tiba asili inahusu maendeleo ya jamii. Tiba asili inahusu biashara na viwanda. Tiba asili inahusu jeshi la polisi. Tiba asili inahusu usalama wa nchi. Tiba asili inahusu kilimo.
Mm.
Tiba asili inagusa kila nyanja. Kwa hiyo
Lakini ni nikirejea kwenye malengo yenu ya tuseme maono yenu marefu, ninaona kwamba mnasema kwamba nyinyi mnataka kuhakikisha kwamba jamii inakuwa iko na afya njema, si ndio? Na mnataka kuhakikisha kwamba mnalinda mazingira.
ndio msingi. Na
Sijajua kwa nini mmejikita kwenye mazingira sana, sababu nikiangalia maono yenu na wasemaga mission na vision za kwenu, nakuta zinalenga sana mazingira na afya.
yes.
Sasa nataka niangalie hapa, unadhani kuna nini kinakosekana katika jamii ili tiba asili iongezee? Kwanza kabla hujajibu ni Nimrod kidogo aongee chochote.
Yeah, mimi niseme hivi. Kwa mfano katika dunia nzima
Mm.
binadamu ni wachache sana ambao wana afya bora. Asilimia ndogo tu unakuta kwamba afya zao zina shida. Sasa katika uwepo wa hizi shida, inawezekana ni kule kukiuka miiko ya Mwenyezi wetu Mungu uumbaji,
Mm. Mm.
ambayo kwenye masuala ya lishe tunakwenda kujikita katika hali ambayo wakati mwingine tunakula vitu ambavyo havikidhi haja ya mwili.
Mm. Mm.
Sasa unakula chakula bora au unakula bora chakula.
Ndio.
Sasa hili ndilo pia linakuja kuleta afya zetu kuwa mgogoro. Sasa afya zinapokuwa mgogoro, taifa unapunguza nguvu kazi ya taifa,
Ndio.
unadhoofisha ile hali ya ujamii.
Ndio.
Sasa kutokana na hali hiyo, tiba asilia inachukua nafasi ya kuanza kujaribu kurejesha hiyo hali ya afya kuwa bora.
Mm. Sawa. Hii swali lilikuwa maalum kwako hili.
Naam.
Uzungumze
Mazingira, kwa nini mazingira na tiba asili?
shirika kwa nini limeona hiyo?
Ya, tuliona mambo makubwa mawili. La kwanza, tiba ya kwanza binadamu ni usafi.
Mm.
Na unapozungumzia usafi ni mazingira yanayomzunguka kwa ujumla.
Ndio.
Analala pahala pa namna gani, anakula cha namna gani, anapata maji yanatoka katika vyanzo vyenye usalama kiasi gani. Yote hayo ni mazingira.
Ndio.
Huduma zinatolewa katika vituo vyenye sura ya namna gani, visafi, vifaa, dawa zinaandaliwa katika hali ya ubora na usalama.
Ndio. Ndio.
Lakini uvunaji, tunavuna wapi, katika ubora upi, tunasafirishaje, tunaandaje kuwa dawa imfikie mtumiaji mwenye mahitaji.
Mm.
Lakini pia tukaona kwamba kuna upoteaji mkubwa baadhi ya miti dawa inayotumiwa na wataalamu wa tiba asili, ambapo 90% ya dawa karibu zote duniani inategemea miti dawa.
Ndio. Ndio. Mm. Sawa.
Sasa hii miti dawa tufanye utambuzi, tutambue kuna miti gani inapatikana katika eneo gani na iko katika hatari ya namna gani ya kupotea, tuitunze ili tuweze kuwa na uvunaji ulio endelevu, wananchi waendelee kupokea huduma ya matibabu yanatokana na mimea hiyo yenye ubora wakati wote na uwezo wa kutibu.
Mm. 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 Ndio.
Kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi, uchafuzi wa mazingira, Mazingira kuharibiwa kwa namna mbalimbali kuna athiri pia upatikanaji wa dawa zenye ubora na usalama na uwezo wa kutibu.
Sawa, bila shaka nafikiri hata hii tu shirika lenyewe ni mada tosha. Tunaweza kalizungumzia hapa mpaka kipindi kikaisha. Mtazamaji, bila shaka utakuwa sasa kidogo unauelewa juu ya shirika la tiba asili pamoja na Nyaga Herbalist Clinic, lakini sasa hivi tunaenda kujikita sasa kwenye ile mada yetu ambayo imefanya sisi tumekaa hapa kwa ajili ya kuzungumza wewe uelewe kuhusu nafasi ya tiba asili katika kujenga afya au katika kuendeleza sekta ya afya. Na nianze tu kwako tena. Ushiriki wa tiba asili, unadhani tiba asili na ushiriki gani katika kutengeneza afya zetu sisi wananchi?
Kwa kweli nafasi ya tiba asili katika kushiriki kuimarisha afya ya jamii ni kubwa. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha katika nchi yetu zaidi ya 60% ya wananchi wa Tanzania huanza kutumia huduma ya tiba asili kabla hawajafika katika vituo vya afya vilivyopo, na 80% katika nchi zinazoendelea watu huanza kupata huduma ya tiba asili kabla hawajafika katika vituo vya afya. Kiwango hiki ni kikubwa sana, ni mchango mkubwa, na ieleweke kwamba tiba asili ndiye mama wa tiba ya kisasa, ni dhahabu ya kijani, inapaswa kuangaliwa kwa jicho la karibu, kukusanya nguvu zetu sote, kuimarisha ushirikiano na taasisi za utafiti, taasisi mbalimbali za maendeleo, na kila mmoja kutoa mchango kuona maeneo ya upatikanaji wa huduma hizi yanatolewa katika viwango vinavyostahili, stahili, panampa mtu uhuru wa kwenda kupata huduma anayohitaji bila kificho.
Yes. Tabibu Nimrod, unadhani kwamba tiba asilia ndio zile ambazo tunasikiaga mtaani kusema ukuta labda wale watu waja, nafikiri ni kutoka jamii maeneo ya Arusha Arusha kule, jamii ya Kimasai bila shaka, unakuta na ndoo ya na dawa, au na wengine wanatembea mtaani wanatangaza kabisa kwamba hizi ni nguvu za kiume, dawa nguvu za sijui wengine wanataka mgongo. Hizi ni jamii ya dawa asili, ya tiba asili au hamna?
Ni kama ambavyo katibu alivyozungumza kwamba swala hili la tiba asili ni pamoja na kupata ule utaalamu. Kupata utaalamu, maana unayekwenda kumhudumia ni binadamu mwenye viungo ambavyo bila elimu ya kitaalamu huwezi kufika tu unatembea na dawa tu, unatembea na dawa alafu anatangaza tu, kwa maana anatangaza. Bila shaka huyu anayekuwa anatembea anatangaza, inawezekana ni kwa sababu tu ya kupata riziki, maana shida yote inaweza ikatokea pia.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu anatangaza alafu na huwezi kupata umekunywa dawa hiyo, huenda imekusaidia au haijakusaidia, alafu sasa utampata wapi? Unashindwa jinsi na namna ya kuweza kumpata.
Labda mnawafuataga kuwapa elimu kuhusu tiba asili.
Hiyo ndio maana shirika lipo.
Yeah.
Uwepo wa moja ya majukumu ya shirika ni kufikisha elimu kwamba utolewaji wa huduma za tiba asili umewekewa kanuni. Ikiwa mtaalamu amesajiliwa, kituo chake kimepata usajili, dawa anazozitoa zimepimwa usalama wake na zinatolewa kwa maelekezo rasmi, kumbukumbu zinawekwa za wagonjwa na aina ya magonjwa waliohudumiwa katika vituo hivi. Hili linaondoa utolewaji holela. Tunaita utolewaji holela, watu kupita na ndoo barabarani, kwenye magari, na kuwa na matangazo yasiyozingatia utaratibu uliowekwa na sheria, ambapo wanadhibiti kuona wanaotumia huduma ya tiba asili wanapata kwa usahihi na usalama, na wanaotoa huduma ya tiba asili wanapata riziki yao ya halali chini ya sheria namba 23 ya mwaka 2002, sheria ya tiba asili na tiba mbadala, pia sheria ya afya na kanuni za afya kwa ujumla.
Nimrod, magonjwa gani ambayo mna maneno yako natibu?
Magonjwa yako mengi, lakini ningependa kuongelea sana ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo ambao karibu kila watu 10 unaweza kukuta watu 8 wana tatizo hilo. Na hii inatokana pia na niite kwamba tatizo hilo ni tatizo ambalo ninaliita kwamba ni ugonjwa wa kitabia. Miongoni mwa tabia ambazo zinasababisha tatizo hili lijitokeze zipo nyingi, lakini takriban hizi 6 zinajikita zaidi.
Moja wapo ni kule kufanya kazi, unafanya kazi alafu unasahau muda wa kula. Wewe uko kikazi zaidi, unasahau muda wa kula. Sasa muda huo unapokuwa umefika wa kula, lakini wewe hauli, ile nyongo inamwagwa. Ikimwagwa kwa ajili ya kusaidia kufanya mmeng'enyo wa chakula, unakuta tumbo halina kitu, basi inaunguza utumbo.
Mm. Mm.
Tabia ya pili inataka kufanana na hii ya kwanza, ya kwamba labda una kazi moja mbili tatu, ngoja nimalize kazi ya kwanza hii niende nipate chakula.
Mm.
Sasa unapomaliza kazi ya kwanza, wazo la kula linapotea, linakuja wazo lingine kwamba ngoja nimalizie na aka kalikobaki hapa alafu niende.
Mm.
Sasa muda huo unapowaza hivyo na muda unakwenda, hatimaye unakuta kwamba ile hamu ya kula inapotea na unajiridhisha tu kwamba madam chakula kipo nitakula tu.
Mm. Mm.
Sasa tabia hii inakuja kuletelezea shida baadaye.
Mm. Mm.
Tabia ya tatu huwa inawapata watu ambao wana hasira. Ukifurahi ukacheka sana, ni mishipa michache tu takriban 17 inayofanya kazi ya mwili mzima.
Mm.
Lakini ukikasirika, mishipa mingi ya mwili ndio inafanya kazi.
Mm.
Sasa bora ukasirike ukiwa umeshiba at least, maana muda huo sasa asidi inamwagwa, inakuta tumbo halina kitu, inaunguza utumbo.
Mm.
Tabia inayokwenda, tabia ya nne ni ile sasa mawazo, hofu, wasiwasi. Unaweza kuwa na jambo alafu yani hujui upumulie wapi, maana unapopumua kidogo mwili unakaa unakuwa na unafuu fulani.
Mm. Mm.
Sasa huna sehemu ya kupumulia, unabaki nayo tu, kwa hata ile afya ya kula chakula inakuwa imepotea moja kwa moja.
Mm. Mm. Eh.
Tabia ya tano inakwenda kwa wale watu ambao anajihisi anaumwa na amekwenda kumuona daktari. Daktari akampima akakuta kweli anaumwa, alafu akampatia dawa.
Mm.
Na anapompatia dawa anampa maelekezo kwamba dawa hizi ukifika nyumbani ule chakula kwanza.
Mm.
Ukishakula chakula kunywa dawa, alafu unywe na maji mengi.
Mm. Mm.
Sasa yeye kwa sababu dawa anazo mkononi tayari, anaona mpaka asubiri chakula ni kazi, anakunywa dawa hizo, alafu na maji yenyewe aliyoambiwa kunywa mengi, anafanya kushushia tu hizo dawa zishuke.
Mm. Mm.
Sasa zile dawa zikifika huko tumboni zinakuta kwamba hamna kitu chochote, zinakwangua ule utumbo.
Inaruka. Mm.
Tabia ya sita inawapata sana pia wale ambao wanatafuna bigiji.
Mm. Mm.
Mwili ulivyojielekeza, huwezi kutafuna chakula dakika 2, 3, 4, 5, unatafuna tu bila kushuka. Sasa kwa hawa ambao wanatafuna bigiji, anatafuna nusu saa, isaa nzima, mpaka vile vimeng'enyo vya mwili vinahisi kwamba inawezekana chakula kimeshafika sisi bila kujua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo asidi inaruhusiwa ili ikasaidie kufanya mmeng'enyo wa chakula.
Nafikiri Nimrod tutakuja kuzungumza hilo siku nyingine kiupana zaidi. Naona vidonda vya tumbo, unaona kama una maelezo yake mapana, tunakubana kidogo kutukuelezea sana, na hata unaona pale Elda nyuma ya kamera, baada ya kusikia kwamba hasira itasababisha vidonda vya tumbo, kidogo ametabasamu yeye mwenyewe. Sawa. Sasa nirejee kwako. Tuna magonjwa aina mengi, tuna magonjwa ya mlipuko, tuna magonjwa ya kuambukiza na yale ambayo sio ya kuambukizwa. Unadhani kwamba tiba asili ina nafasi kabisa kwenye magonjwa sio kuambukiza, mfano kisukari, magonjwa mengine kama hayo?
Kwa kweli tiba asili ina cover maeneo mengi sana.
Mm.
Kinachostahili ni kuimarisha taarifa sahihi za kitafiti na kuwa na taarifa za pamoja baina ya taasisi zetu za utafiti kwa kupata taarifa za kutosha kutoka kwenye eneo la tiba asili
Mm. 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 Mm.
na katika tiba ya kisasa.
Mm.
Kumbuka pale mwanzo tukasema tiba asili ndiye mama wa tiba ya kisasa.
Mm.
Kwa hiyo chochote kinachofanywa katika mfumo wa kisasa asili yake ni kutoka kwenye eneo la tiba asili. Daraja hili kati ya tiba asili na tiba ya kisasa, na kwa kuzingatia kauli mbiu ya Shirika la Afya Duniani katika siku ya tiba asili ya Mwafrika, African Traditional Medicine Day mwaka 2014, ilihimiza sana ushirikiano wa hizi pande mbili baina ya tiba asili na tiba ya kisasa.
Mm. Mm.
Sasa kwenye ushirikiano katika magonjwa ya kuambukiza lazima tubadilishane taarifa, tubadilishane mbinu.
Mm.
Ziko dawa za kiasili zimeonekana kwamba zina uwezo wa kutoa mchango katika magonjwa ya mlipuko, mfano kipindupindu.
Mm.
Zipo taarifa kuhusisha mmea mmoja unaitwa Algemon.
Mm.
Mmea huu ni sumu kali usipotumika kwa uangalifu, lakini mmea huu unaaminika pia kuleta msaada kwenye kipindupindu.
Mm. Ndio.
Lakini Nini tunafanya ni kutumia, kufuatilia, kuweka utaratibu mzuri wa ushirikiano kati ya tiba asili na tiba ya kisasa na kuwa na taarifa za pamoja, kwa kuwa sehemu kubwa ya wataalamu wa tiba ya kisasa mitaala yao imekosa kuwapa fursa kupata maarifa kuhusu tiba asili.
Lakini mi napata mashaka mwenyekiti, kama wananchi wanaelewa hili. Unadhani wananchi wanaelewa kwamba tiba asili inaweza katibu hiki na hiki na hiki? Unadhani wanaelewa?
Wananchi hawawezi kujua kila jambo kutoka katika eneo la tiba asili. Ndio maana kasema hili ni swala la kampeni endelevu ya elimu. Elimu kwa sababu wanapokosa majawabu kutoka katika vyombo vilivyopewa wajibu wa kisheria wa kusimamia ama kutoa taarifa, jamii huwa inatafuta majawabu yao. Inapohangaika kutafuta majawabu yao, ipo hatari ya kupata taarifa zilizo sahihi na zisizo sahihi. Tunaondoaje hili kuwa na uelewa wa pamoja? Mfano, umezungumzia magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko.
Ambukizi. Mfano corona, tuna corona sasa.
Umeona? Yes, sasa hivi tuna corona.
Mm.
Nini kinafanyika? Eneo la tiba asili pia linapaswa
Mm.
lishirikishwe kwa karibu. Wataalamu wa kisasa kwa kadri walivyoweza kutambua na kuita hii corona,
Mm.
watufunze wataalamu wa tiba asili namna gani wataalamu wameona inavyoshambulia na hatua zinazopaswa kuchukuliwa na tahadhari ambayo mataifa sasa kote duniani yamechukua hatua kubwa ya kuchukua tahadhari juu ya kukabiliana na tatizo hili.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia wataalamu wa tiba asili rahisi kuonyesha ugunduzi wao na kushiriki katika upataji wa dawa, kushiriki katika kuwaelimisha wagonjwa wanaofika katika vituo vyao namna ya kujikinga, kujilinda na dalili za awali za kuzitolea taarifa. Kwa hiyo ni ubadilishanaji wa taarifa.
Kwa maana fupi una maana kwamba hamshirikishwi.
Yes, pana ushirikiano hafifu kati ya tiba asili na tiba ya kisasa, na sababu yake kubwa ya ushirikiano hafifu ni kutokuwa na taarifa sahihi za upande wa pili.
Hamshirikishwi. Ni tiba. Mm.
Tiba asili hawana taarifa za kutosha za upande wa tiba ya kisasa, na upande wa tiba ya kisasa hawana taarifa za kutosha kuhusu tiba asili.
Mm. Mm.
Matokeo yake, wagonjwa wanaofika katika baadhi ya wataalamu, wagonjwa wanaofika katika vituo vya afya vya kisasa wanaweza wakashauriwa msiende kutumia tiba asili, kitu ambacho ni kosa.
Mm. Mm. Asili. Mm.
Kwa nini mzuie mtu asiende kupata huduma ya tiba asili iliyo rasmi kisheria, taratibu zake zipo na kanuni zake zipo?
Mm.
Lakini pia wataalamu wa tiba asili baadhi yao pia hutoa taarifa kwamba mgonjwa asiende kutumia baadhi ya huduma zinazotolewa katika mifumo ya kisasa kwa sababu tu amekosa taarifa sahihi au maarifa sahihi kuhusu kile kinachofanyika upande wa pili.
Mm. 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 Usu. Yeah.
Ushirikiano wa pande mbili hizi kati ya tiba asili na tiba ya kisasa utaua hizo belia za pande mbili ambazo wananchi wakati mwingine wanakuwa wamekosa majawabu sahihi, wamekosa msimamo sahihi wa namna ya kupata huduma katika njia inayofaa.
Mm. Mm. Tuzungumzie mtazamo. Mtazamo wa wananchi katika tiba asili ukoje? Hata mimi mwenyewe zamani nikisikia neno tiba asili moja kwa moja kichwani mwangu ilikuwa nijiambia mambo mengine tofauti na anayojua sasa hivi. Mtazamo wa tiba asili ukoje?
Mtazamo wa tiba asili umeendelea kubadilika kwa kiwango kikubwa sana, na Mlimani TV miongoni mwa vituo ambavyo navipongeza vimeshiriki sana kufanya badiliko hili la kielimu katika jamii.
Mm.
Miaka mitatu mitano iliyopita, watu ukitaja tiba asili walikuwa wanahusisha na uganga wa kienyeji, uchawi, upigaji wa ramli zinazochonganisha, kuaminisha vitu visivyo kuwapa watu utajiri,
Mm. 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 Na vile vibao vile kwamba mganga kutoka Kigoma.
umeona, kuunganisha na Freemason, wakiamini kwamba hayo ndiyo sehemu ya tiba asili, ili hali halisi kwamba hayo yote sio sehemu ya tiba asili.
Mm. Sio.
Tiba asili ni jumla ya maarifa na utendaji unaotumika katika kuchunguza, kukinga na kutoa suluhu ama njia ya kuliondoa tatizo, na hivyo ni kwa utaratibu wa kisheria.
Mm. Mm. Mm.
Mtu yeyote anatakiwa apate usajili, asajiliwe, na anasajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kinasajiliwa kituo cha kutolea huduma ya tiba asili, zinasajiliwa dawa, viwanda vya uzalishaji, vifaa vimetambua magonjwa ya afya ya akili kwamba yanatibiwa katika tiba asili. Baadhi ya kansa zinatibika vizuri katika eneo la tiba asili. Uzazi, watu wanatibiwa vizuri katika eneo la tiba asili.
Asili.
Ukifanya rejea katika utafiti wa Dr. Kayombo, Edmund Kayombo, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, aliyofanya na Macnell mwaka 2002, Umeweka wazi sana aliyoyaona kwenye eneo la tiba asili, hasa eneo la uzazi, maeneo ya Njombe, eneo la baadhi ya kansa, na kwa kweli ilionyesha picha, kuna utafiti wake ulionyesha picha pana mchango wa tiba asili ulivyokuwa mkubwa na jamii inavyoendelea kuamini nafasi ya tiba asili.
Mm. Mm. Mm.
Na tiba asili na ushawishi mkubwa. Tiba asili, mtu akienda kutibiwa kwenye tiba asili akapewa miiko na maadili anatakiwa kuifuata katika matumizi ya dawa, mwananchi au mgonjwa alienda kupata huduma huizingatia sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye mfumo hii ya kisasa, wakati mwingine mtu anapuuza, mtu haumwi ama ameona tu dalili, anaenda kwenye duka ananunua tu dawa na kuzitumia.
Mm. Mm. Mm.
Manake watu wanajitibia, na hili limeleta pia madhara mengi makubwa, na wakati mwingine tunapunguza rasilimali watu.
Mm. Mengine tunasababisha magonjwa sugu na huko.
Yes, kwa sababu ya matumizi holela ya dawa yasiyotokana na ushauri wa kitaalamu.
Sawa sawa sawa. Nyinyi kama watu wa huduma, Nimrod, nyinyi kama watu wa huduma mnatambulikaje? Watu wa huduma tiba asili mnatambulikaje?
Sisi tunavyotambulika ni kule ukisha kuwa na elimu yako, ukisha jiweka katika hali ambayo inaeleweka kijamii, unajielekeza kwenye taasisi ili uweze kusajiliwa kama kiongozi alivyoweza kutoa maelezo hapo awali. Unasajiliwa, wanakukagua, wanaona namna gani ambavyo unaweza kufanya kazi, na pia kuwepo na ushirikiano wa karibu. Lolote linaweza likatokea, basi ujue unapata msaada wapi.
Mm.
Sasa unapokuwa katika taasisi hiyo, basi ukatambulika, unaweza ukatoa sasa huduma kwa urahisi zaidi na kwa uzuri zaidi, bila shida yoyote ile.
Mm. Labda nikitaka kuja kutambua kwamba huyu ni tabibu na huyu si tabibu, na wote unakuta mtu ana nyumba, ana ofisi kabisa, lakini sasa mimi nataka nijue kwamba huyu ni tabibu au sio tabibu.
Okay, cha kwanza kama nilivyosema pale mwanzo, nikasema watu wanatakiwa kusajiliwa, na chombo kikuu cha kusajili ni Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Mm. Mm.
Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limeweka utaratibu wa kumtambua mtaalamu kisheria.
Ndio. Ndio.
Anatambuliwa kuanzia ngazi ya mtaa pale anapoishi, anajadiliwa na kamati ya maendeleo ya kata, atajadiliwa na kamati ya afya ya wilaya CHMT, atajadiliwa na kamati ya afya ya mkoa RHMT, atajadiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambapo wataalamu wa kutoa huduma ya tiba asili na tiba mbadala na wakunga wanawakilishi katika chombo hicho cha Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mtu akishapata usajili anakuwa chini ya uangalizi wa kipindi cha miaka 3, nasema ni usajili wa muda.
Mm.
Baada ya miaka 3 mtu anapata usajili wa kudumu.
Mm.
Hivyo basi, katika hatua hizi nilizoziainisha, kutambua kwamba je, huyu yuko sahihi ama hayuko sahihi.
Sio sahihi. Mm.
Kitu cha kwanza, kama mtu mwenye utaalamu lazima apate usajili.
Sahihi. Mm.
Kwa hiyo certificate yake ya usajili lazima uione.
Lazima niione.
Kitu cha pili ni namna anavyotoa huduma, namna anavyowapokea wagonjwa, anavyoweka kumbukumbu za hao wagonjwa na anavyowashauri kuondoa matatizo yao kwa mujibu wa taratibu.
Mm. Mm.
Kanuni zinamtaka kila baada ya miezi 3 atoe taarifa katika ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri huduma alizozitoa katika kituo chake, kuona mchango uliotolewa katika kituo chake, jinsi alivyoweza kuisaidia jamii.
Mm. Mm.
Na kadri inavyowezekana, ile kamati ya afya ya wilaya inayo mamlaka ya kupitia kutambua hivyo vituo na kuona uendeshaji wake kama unazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo ikishirikiana na wadau mbalimbali.
Mm. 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 Niukatishe na pia umenishawishi nikuulize hili swali.
Karibu.
Nyinyi kama shirika au na nyinyi kama watu wa huduma mnakubaliana na dawa ambazo zinasemekana kwamba zinatoa zinatibu nguvu za kiume au zinaongeza nguvu za kiume?
Cha kwanza tunajua dawa za kuongeza nguvu za kijinsia zipo.
Mm. Mm. Zipo na zinafanya kazi ya ndio.
Zipo. Nisikilize vizuri hapa na wasikilizaji wanisikilize vizuri sana.
Mhm.
Kwanza kwa taarifa, Wizara ya Afya imethibitisha kuwepo kwa baadhi ya dawa zilizokwisha kupata usajili nchini Tanzania zenye kutibu tatizo la nguvu za kijinsia.
Mm. Mm.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, uwepo wa dawa hizi unahitaji Uangalifu na usimamizi wa karibu ili jamii yenye mahitaji ya kulikabili tatizo la nguvu za kijinsia liweze kutatuliwa kwa usahihi kwa kupita ama kuhudumiwa kutoka katika kupata huduma kutoka kwa wataalamu wenye sifa katika vituo vilivyokuwa rasmi na dawa zilizokwisha kutambuliwa.
Mm. Ndio. Mm.
Taarifa mbalimbali zilizoko hapa nchini kama ulivyoanza pale kusema pale mwanzo, ulitaja baadhi ya dawa mnazozisikia zinasemwa,
Mm.
Ili ziitwe dawa kuna hatua zinazotakiwa zipitie, zithibitike kwamba hizi ni dawa za kutibu tatizo hili kwa usahihi.
Mm.
Hivyo wito wangu kwenye hilo ni tatizo linalo ambalo watu wengi wamelishwa dawa zisizokuwa dawa za kutibu tatizo hilo, na wapo watu waliopata madhara, wapo watu waliopata madhara tofauti tofauti kutokana na matumizi holela ya matibabu yasiyotokana na ushauri wa kitaalamu na usimamizi yakinifu.
Mm. Mm.
Tunahitaji ushirikiano, uimarishwaji wa ushirikiano kati ya tiba ya kiasili na tiba ya kisasa na mamlaka ya udhibiti wa huduma hizo, kwa maana ya baraza, kuwa na taarifa sahihi za watoa huduma na aina ya huduma wanazozitoa, kuwatangaza katika gazeti la serikali kama sheria inavyosema, pawepo uwepesi wa rufaa kutoka kwenye tiba asili kwenda kwenye tiba ya kisasa, ama kutoka tiba ya kisasa kwenda kwenye tiba asili.
Poa. Mm. Mm. Mm.
Kutambuliwa kwenye bima ya afya.
Mm.
Sasa hivi NHIF imebadili vile vifurushi vyake, lakini hakuna, wanasema hakuna room ya tiba asili iliyo wazi.
Mm.
Na sana namna gani bima itatumika kwenye eneo la tiba asili, namna gani watumishi wa umma wanaoweza kupata huduma ya matibabu yao kwenye tiba asili wanaweza katumia bima yao kupata huduma ya tiba asili.
Basi. Mm.
Haya yote yanahitaji sana ushirikiano.
Sawa. Inawezekana hizi nguvu, inawezekana hizi dawa zipo kwa ajili ya kutibu au kuondoa tatizo, lakini pia na zingine zinageuka kuwa tatizo kwa namna moja au nyingine, kutokana kwamba kutokufuata taratibu ambazo zimewekwa labda na shirika la dawa asili na ulinzi. Mtazamaji, hii ni Jahara, na kama umeungana na sisi nikwambie tu tuko hapa tunajadili mchango wa tiba asili katika sekta ya afya, na nimeungana naye ya Bonaventure Mwalongo, yeye ni katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi, pamoja naye tabibu Nimrod Nyagabona, yeye ni mkurugenzi Nyaga Herbalistic Clinic. Tulikuwa tunajadili hapa, tumejadili mengi sana na pia tunaendelea kujadili kwa uchache sana kutokana na muda wetu umekwenda. Nirejee kwako Nimrod.
Yeah.
Changamoto najua zipo, nataka unielezee kiufupi changamoto ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama watoa huduma.
Moja ya changamoto ni hizi ambazo zinapatikana katika tiba ya kisasa na hii tiba asili, ambayo unakuta kwamba tatizo linajulikana na linaweza likatibika kwa urahisi zaidi.
Mm. Mm.
Sasa elimu hapa inakuwa haijaelimishwa vizuri, ila maelekezo tu yanatolewa tu kwamba msiende
Mm. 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 Mm.
huko kwenye tiba asili, basi hawa nao wanatengeneza mazingira haya.
Mm. Mm.
Lakini kumbe tungeweza kuunganisha mawazo, maana lengo ni kuokoa, lengo ni kuelimisha, lengo ni kutibu, lengo si mvutano, si nani kafanya vizuri, nani hajafanya vizuri.
Mm. Ni kutibu. Mm. Mm.
Hayo si malengo.
Mm.
Malengo ya afya, kama tungeunganisha mawazo kwa pamoja, tukasaidiana, tukaweka jambo pamoja, hata tungeweza kuokoa nguvu kazi ya taifa.
Mm.
Tungeweza kuokoa afya za wananchi. Maana huyu mwananchi anapokuwa ameugua, hajui aende wapi, hajui afanye nini.
Mm.
Sasa wale ambao wana elimu ya tiba wangeweza kuunganisha pamoja, basi jambo hili lingekuwa ni jepesi tu kwa yeah.
Mm. Ingekuwa jepesi sana. Nirejee kwako sasa nizungumzie hili. Mliomba serikali ya mkoa wa Singida kuwapa ushirikiano katika zoezi la utoaji elimu ya tiba asili na utunzaji wa mazingira hivi karibuni. Sasa serikali ina nafasi gani kwa?
Serikali ina nafasi kubwa sana kwa sababu mpaka leo tunaizungumzia tiba asili ni matokeo ya maono ya serikali.
Mm. Nikukatishe kabla hujaenda mbali.
Ndio.
Hadi mnaiomba serikali kuwapa ushirikiano, inaonyesha hakuna ushirikiano au upo?
Kuna gap.
Kuna gap.
Lipo gap kama nilivyoanza kuzungumza, lipo gap la ushirikiano kati ya tiba asili na tiba ya kisasa, na kati baadhi ya watendaji wa serikali na wasimamizi wa sheria, lakini pia na wadau wa tiba asili kwa jumla. Lipo gap.
Sasa tuelezee kuhusu nafasi ya serikali.
Nafasi ya serikali kwenye eneo hili la tiba asili, pamoja na kuandaa miongozo, kanuni, taratibu, lakini hiyo kuifikisha kwa wadau, ili wadau wote waweze kujua yaliyomo katika sheria, katika sera, katika mipango mikakati ya serikali, programu za serikali, kushirikisha sisi wadau tuweze kushirikiana kwa karibu na kila mtu aweze kutimiza wajibu wake ipasavyo. Tutanusuru misitu, tutanusuru vyanzo vya maji, vituo vitatoa huduma ya tiba asili iliyo bora na salama, dawa zinazopatikanika kwa urahisi zitaimarishwa, lakini wananchi watasogezewa huduma kwa karibu zaidi, wataendelea kupata huduma kwa ukaribu zaidi zilizo bora na usahihi, na watu wa huduma watatoa kwa kujiamini zaidi, kwa sababu serikali inawasemea, inawathamini na inaratibu kwa kiwango kinachojitosheleza kila taarifa na kila huduma inayotolewa katika tiba asili. Na wale wanaofanya vizuri basi wanapewa motivation, wanapewa morali ya kuweza kuboresha zaidi. Yaani wanasema kuna ile hali ya kutunuku watu waliofanya vizuri, wakasimamia vizuri sheria, taratibu, kanuni, basi watu wakipewa motisha na serikali, hata kwa kuwataja tu, itaongeza ari zaidi katika nyanja zote nilizozitaja: kiusalama, kiuchumi, kitamaduni, kiafya, hivi kihabari na nyanja mbalimbali.
Vizuri. Tumeona kipindi kile cha Dr. Mwaka kidogo dawa asili ilikuwa kidogo ni maarufu kwa jamii. Nafikiri kulikuwa na mikakati inatumika kuifanya tiba asili ifikie mahala fulani. Ile mikakati imerudi nyuma eti?
Hapana, napenda niliweke vizuri. Tunaposema tiba asili, tuko vizuri kama nchi na tuko vizuri katika nchi 46 barani Afrika. Tanzania ni nchi ya kupigiwa mfano, ni miongoni mwa nchi chache zilizotambua tiba asili kisheria. Nchi nyingine bado kwa wanasheria hawana mipango, bado wako gizani.
Bado wana sheria.
Tanzania tumepiga hatua.
Basi
Kipindi kile matangazo yalikuwa yamechukua nafasi kubwa kulikoni taratibu stahiki za ufanyaji au utoaji wa huduma. Hiyo ndio hali ya utolewaji holela tunayoendelea kuiona mpaka leo, ambayo ndugu mtangazaji ulizungumzia hapa kwamba unasikia kuna mkongo, unasikia kuna watu wanatembeza katika ndoo. Bado huo sio utaratibu wa utoaji wa huduma ya tiba asili. Ni lazima sheria zisimamiwe, kanuni zifuatwe na wadau washirikishwe kwenye usimamizi na utekelezaji wa sheria.
Tuna mengi ya kuzungumza, Bonaventure, labda tuseme tu Mungu akijalia siku nyingine tuje tuyazungumzie hayo. Najua mengi hatujazungumza hapa, hatujazungumza kuhusu faida za tiba asili, hatujazungumza kuhusu sheria inasemaje kuhusu tiba asili, hatujazungumza mengi sana. Kwa labda tuseme tu Mungu atujalie pumzi na uhai, siku nyingine tena tutenge muda kama huu tuzungumze kiundani zaidi. Mtazamaji, hii ni Jahara na nilikuwa naye hapa Bonaventure Mwalongo, yeye ni katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi, pamoja naye Nimrod Nyagabona, mkurugenzi Nyaga Herbalist Clinic. Tulikuwa tunajadili mchango wa tiba asili katika sekta ya afya. Tumezungumza mengi hapa na bila shaka kama wewe ni mtoaji wa tiba asili umetakuwa umejifunza mengi kutoka katika shirika la tiba asili. Lakini pia nikukumbushe tu kama mtoaji wa tiba asili, jua kwamba hii ni kazi yako na unatakiwa uifanye katika misingi na taratibu ambayo shirika limewekwa ambalo linaongoza hizi kazi. Unapokuwa unafanya bila misingi, unafanya jamii inaona kwamba hizi kazi sio sehemu sahihi mimi kwenda kutibiwa, kwa sababu hata wewe unaweka katika mazingira ambayo sio sahihi. Mimi naitwa John Maganga, hii ni Jahara. Nikwage tu nikwambie kwaheri, tuonane tena wakati mwingine, Mungu akitupa pumzi na uhai.